A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tunakutana tena katika mwendelezo wa somo letu la hadithi, na leo bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala, baada ya kuwa tumeangalia hadithi ambayo inatuhimiza Waislamu kusoma Qur'ani, bali inahimiza kila mmoja katika mzazi wa Kiislamu kuhakikisha kila mtoto wake anasoma Qur'ani. Leo insha Allah tutaangalia hadithi nyingine ambayo vile vile inahusiana na Qur'an, lakini inatuelekeza namna gani tunatakiwa tuisome Qur'ani. Kwa hiyo hadithi yetu ya leo ni kama ifuatayo. Abu Ubaidata an Jabir bin Zaid an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala: idha qara'ta alqur'ana farattilhu tartila wala taghannaw bihi fa inna Allaha yuhibbu an tasma'a almalaikatu lidhikrihi. Sadaqa almustafa sallallahu alayhi wasallam. Rawahu al-Imam Rabi' bin Habib. Maana ya hadithi hii, Abu Ubaidata amepokea Abu Ubaida an Jabir bin Zaid, kutoka kwa Jabir bin Zaid, na Jabir bin Zaid amepokea kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, radhi Allah zimfikie, an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mjumbe wa Allah rehma na amani zimfikie, qal, amesema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, idha, pindi, qara'ata, utakaposoma, alquran, Qur'ana, faratilhu, basi isome, tartilan, kwa usahihi, usome msomo ulikuwa ni sahihi. Tartila maana yake ni kusoma, lakini kusoma huku imekuja hii wanasema ni mafuulu mutlaqan, ikibainisha bayani kaifa ndio usome, usome kwa usahihi maana yake. Kwa hiyo tartila, usome kwa usahihi. Faratilhu, basi isome hiyo Qur'ani, tartilan, usomaji uliokuwa mzuri. Wala taghannau bihi, na wala usighani au msighani kwa kutumia hiyo Qur'an. Wala taghannau bihi, na wala msighani kwa kutumia hiyo Qur'ani. Fa inna Allaha, kwa hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, yuhibbu, anapenda, an tasmaa, kusikia, almalaika, kusikia malaika, lidhikrihi, utaji wake. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anapenda malaika wanapokuwa wanasikiliza Qur'ani, na hii ni pindi inaposomwa somo ilikuwa sahihi. Kwa hiyo hii ndio maana ya hadithi yetu ya neno kwa neno. Kwa hiyo tukiangalia sherhi hadithi kwa ufupi kabisa, tunakuta ni hadithi ambayo inamtaka kila mmoja katika Uislamu ahakikishe anaposoma Qur'ani, ahakikishe anasoma kisomo kilichokuwa sahihi, asipoyange poyange, akavurunda vurunda, akavuruga vuruga. Qur'ani inatakiwa isomwe kisomo ilikuwa cha sahihi. Kwa hiyo Mtume anasema idha qara'ta alqur'ana, pindi utakaposoma Qur'ani, ewe Muislamu, unasoma Qur'ani ukitarajia kupata thawabu, malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi faratilhu tartila, hakikisha unaisoma usomaji uliokuwa sahihi. Tartila manake ni kusoma ulikokuwa sahihi kwa sauti nzuri na kwa kufata ahkami za tajwid, kujiweka mbali kabisa na makosa ambayo yanaweza kupelekea kuharibu maana ya Qur'an. Lahnu aljali, yale makosa yaliokuwa ya wazi kabisa ambayo yanaweza kupelekea kubadilika maana ya maneno, uyaweke nayo, ujiepushe nayo. Wanahakikisha unasoma Qur'ani kwa ufasaha kabisa. Qur'ani inaposomwa kwa ufasaha ndipo yule msomaji atakapokuwa na uwezo wa kufahamu nini anachosoma. Na hii si katika Qur'ani tu. Chochote kinachosomwa, mtu akisoma usomaji uliokuwa sahihi, basi yale anayosoma anayafahamu, hata iwe ni lugha ya Kiswahili, iwe ni English au ni lugha nyingine ya Kiarabu na mengine yote. Kwa hiyo kusoma sahihi ndiyo nusu ya ufahamu. Kwa kinachobakia ni mambo mengine, lakini ikiwa usomaji hauko sahihi, hata kufahamu kile kinachosomwa inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka kila mmoja katika Uislamu Anayesoma Qur'ani basi hakikisha anayesoma kama ilivyoteremshwa, kama Mtume alivyofundishwa na Jibril namna ya kuisoma Qur'ani, si kama mtu anavyotaka mwenyewe. Sehemu isiyokuwa na mada akavuta, sehemu isiyokuwa na shadda akakaza, akawa na sehemu ina fatha akaweka kasra, yenye dhamma akaweka sukun. La, unatakiwa uhakikishe kwamba unafata zile ahkami za usomaji wa Qur'an. Sehemu yenye fatha unahakikisha inawekwa fatha, yenye sakna unaweka sakna, yenye kasra unaweka kasra, yenye dhamma inaweka dhamma, yenye idgham kunapatikana idgham, ikhfa inapatikana ikhfa, idhhar inapatikana idhhar, na nyingine katika hukumu za tajwid. Faratilhu tartila, ya bimaana hakikisha unaisoma kwa tartil, usoma usomaji uliokuwa sahihi. Miongoni mwa makosa ambayo anatakiwa mtu ajihadhari nayo katika kusoma Qur'ani, hasa hasa kosa ambazo ni kubwa zaidi, ni kosa la kubadilisha harakati zile. Sehemu ya fatha akaweka kasra, sehemu ya kasra akaweka fatha, sehemu ya dhamma akaweka fatha. Unabadilisha maana ya Qur'an, maana ambayo inaweza kupelekea ikawa tena badala ya kuwa mtu ni muumini ukapelekea katika kufuru. Na wakati mwingine ikisomwa katika swala, na kuna baadhi ya watu maana huwa wanasoma katika swala Qur'ani kwa kuponda ponda tu, wao wanajali ni sauti tu, hali ya kuwa wanasoma wanapoteza maana. Hawajui kwamba unapoharibu maana ya Qur'ani basi umepelekea hata swala yenyewe kuharibika. Yaani lahani ikiwa ni ya wazi ambayo inapelekea kubadilisha maana za aya, basi unapelekea hata swala yako kuharibu. Nikupe mfano mdogo. Kwa mfano katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Bara anasema adhanu min Allahi wa rasulihi ila an-nasi yawm al-hajj al-akbar anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu. Pale imekuja wa rasuluhu. Sasa ukakosea ukasema wa rasulihi, maana umeshapoteza, inapelekea katika ukafiri. Kwa sababu fa inna Allaha bari'un minal mushrikina, kwamba hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko mbali na washirikina, wa rasuluhu, na mtume wake vile vile yuko mbali na washirikina. Lakini ukisema wa rasulihi, maana yake Allah yuko mbali na washirikina na vile vile Allah yuko mbali na mtume wake. Kwa hiyo anachokisema mtume ni chake mwenyewe, hakikutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii maana inapatikana wakati gani? Kwa kubadilisha tu shakli, badala ya kusema wa rasuluhu ukasema wa rasulihi, maana inakuwa imebadilika. Kwa hiyo tujitahidi tunapoisoma Qur'ani, kwanza tuchunge hizi shakli, fatha, kasra, dhamma, sukuni, tuhakikishe tunaipa kila herufi sehemu yake. Kwa hiyo faratilhu tartila, hakikisha unasoma Qur'ani kwa tartili. Kisha akasema wala taghannau bihi, na wala usighani kwa hiyo Qur'ani. Yani ukaifanya Qur'ani kama kimwimbo vile, unaimba tu kwa kufatafata sauti za watu, mfate Shurem, mfate Sudais, mfate nani, unaisoma ovyo ovyo, unachoangalia ni sauti tu, kughani, kutumba sauti nzuri ili watu kusikia unasoma Qur'ani vizuri. La, wala taghannau bihi, wala taghannau bihi, manake usifanye Qur'ani kitu cha kughaniwa kama vile unaimba kasida, unaimba rashid, unaimba nyimbo nyingine. La, unatakiwa usome usomaji kwa sahihi, kwa tadabbur. Usijilazimishe kuiga sauti za watu, usijilazimishe kufanya kitu ambacho huna uwezo nacho kwa ajili ya kutaka kujipendezesha na kupendezesha watu wengine. Kwa hiyo wala taghannau bihi, inakatazwa kughani, kuifanya Qur'ani kama mwimbo. Kuifanya Qur'ani ni wewe lengo lako kubwa ni kuiga sauti za watu tu katika usomaji, lakini unaiboronga boronga tu, hufuati hukumu zake za tajwid. Hii ndio jambo ambalo limekatazwa. Wala taghannau bihi, wala msifanye Qur'ani kama ni mwimbo mkawa mnaimba tu bila kufata hukumu zake. Sasa hii Qur'ani inaposomwa katika usahihi, ikasomwa kuchunga hukumu za tajwidi, ikasomwa kwa sauti kwa nzuri ya bila kujilazimisha, wala si mwimbo, ikasomwa kwa kuzingatia maana zake, fa inna Allaha, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala, yuhibbu, anapenda, antasmaa, kusikia, almalaika, kusikia malaika wake, kusikiliza malaika wake, lidhikrihi, utaji wake. Hii ina maana kwamba mtu unaposoma Qur'ani, usomaji uliokuwa sahihi, malaika wanakusanyika kwako, wanakuwa wanaisikiliza Qur'ani. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo lile la wewe kuwavuta malaika kwako wakawa wanasikiliza Qur'ani, analipenda sana malaika kusikia Qur'ani kutoka katika kinywa cha kila mmoja katika Uislamu. Lakini malaika hawaji kusikiliza Qur'ani ya mtu ambaye anaboronga katika usomaji, ya mtu ambaye anabwajaja, mtu ambaye anaharibu, mtu ambaye anavuruga katika usomaji wa Qur'ani. Wanakuja kusikiliza utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala pindi Qur'ani ikisomwa katika usahihi wake bila makosa. Kwa hiyo hii ina maana Waislamu tuhakikishe tunaposoma Qur'ani Tuisome usomaji uliokuwa mzuri ili tuwavute malaika wa rahma na wawe ni mashahidi siku ya Kiyama, na hii Qur'ani iweze kuwa ni shafi'an lana katika siku iliyokuwa nzito, iwe ni mwombezi wetu katika siku ya Kiyama, siku iliyokuwa nzito. Kwa ndugu zangu watukufu Waislamu, kwa mujibu wa hadithi hii tunaona ni wajibu wa kiasi gani kwa kila mmoja kuhakikisha anafahamu taratibu za usomaji wa Qur'ani. Kila mmoja anafahamu hukumu za Qur'ani. Na ndio maana mimi vile vile nikaanzisha darsa maalum ya ahkami tajwid ambayo tunaendeleza inshallah katika channel yetu ya YouTube ya Suudi Luheta. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unataka kusoma Qur'ani vizuri, basi unaweza kuingia katika hii channel na ukapata darasa hizi, huenda zikawa msaada. Bali wapo mashekhe wazuri, kama tutawaiga usomaji wao tutaweza kuisoma Qur'ani vizuri bila kuwa na makosa, na tukapata radhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukifahamu kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini nyumba zetu vile vile zikajaliwa na malaika watakapokuwa wanakuja kusikiliza Qur'ani ikisomwa ndani ya nyumba ya Uislamu. Kwa hiyo tuishie hapa kwa leo. Wajibu wako Muislamu ni kuifanyia kazi ya hadithi, kuhifadhi katika kichwa chako, kuwafikishia na wengine ili nao wafahamu namna gani inatakikana isomwe Qur'ani. Kwa leo tuishie hapa. Ni mimi ndugu yako Suudi Luheta. Tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.